Je, ule mwendelezo wa Loveness pamoja na Kevin unazidi kushika kasi ya ajabu sana katika movie ambayo ilikuwa inatarajiwa kwamba Loveness aweze kuingia kama ingizo jipya kutokana na Tina, nafasi ambayo ameweza kukaa ilikuwa haimpendezi kabisa. Sasa mashabiki wengi walikuja kumwomba Kevin kwamba aweze kumvuta Loveness, lakini iko hivi ukweli kuhusiana na Loveness kwa sasa hivi sidhani kama anaweza akasogea katika tamthilia ya Bado Natafuta ya Kevin ambaye ni mtaalamu kabisa. Kwa sasa hivi upande wa Loveness ni mjamzito na tena mimba ni kubwa tu, tunategemea kwamba aweze kupata mtoto hivi karibuni, na watu wengi tumezidi kumwombea ili aweze kujifungua vyema zaidi. Kuna watu kadhaa waliuliza kwamba kwani Loveness yuko wapi? Loveness kwa sasa hivi ni mjamzito na Kevin anadhani ameweza kutimiza majukumu yake kama yeye mwanaume. Kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usisahau kulike, lakini comment kutokana na mtazamo wako katika uwanja wa comment. Je, una comment gani kuhusiana na Loveness kwamba aje hivyo hivyo? Nadhani hii hapa Kevin imeweza kumkuta kama Baba Asma ilivyoweza kumkuta katika upande wa Dunia. Baba Asma hapa juzi kati tuliweza kumuona ameweza kufanya interview na Esnes, lakini alilalamika sana kuhusiana na Matrida, lakini pia Matrida naye alikuwa anaona kama upande wake alikuwa sawa. Matrida alipata mimba na tayari kashawekwa katika sini na kashaua sini ya Violet na Manyanya imeingia sasa, imehamia katika upande wa Matrida na watu tayari mapokezi yalikuwa ni makubwa sana katika upande wa Matrida. Lakini Matrida alianza kustruggle katika tamthilia ile ya Dunia na ilipelekea kabisa kwamba Baba Asma alipelekea ile tamthilia ya Dunia kwamba kwenda kulazimisha kumuua Matrida, na ilikuwa sio lengo lake. Lakini je, unamuua na sura watu wataonaje kwamba amekufa vipi na kitu gani ambacho kimeweza kumkuta? Alipata wakati mgumu sana mpaka Matrida kuja kusimama katika njia ambayo alikuwa anaitaka yeye, lakini kwa sasa hivi hawafanyi tena kazi wote, wana migogoro baadhi ambayo inaendelea katika upande wa Matrida na upande wa Series ya Dunia ambayo alikuwa anaitumikia. Sasa ndo upande wa Loveness hawajagombana na Kevin, lakini kwa sasa hivi anatimiza majukumu yake kama ilivyo wanawake wengine. Lakini pia Kevin alikuja kutimiza majukumu yake ambayo yalikuwa ni ya kibabe zaidi. Sasa Kevin tuweze kumpongeza, lakini kuna msanii mpya mwingine Kevin hivi karibuni anaweza akamtambulisha katika tamthilia yake ambayo Bado Natafuta, ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana. Tamthilia ili uweze kujua kwamba imekuwa na mapokezi makubwa sana, lazima utembelee katika social network ama katika platform za mitandao ambayo msanii anayoitumia ili uweze kuangalia kwamba numbers walizopata ni wengi, lakini.